Mungu kwa kuwa ametupanda Tanzania, basi tuna kila sababu ya kumea na kuota ili tumzalie matunda. Sisi sio watu wa hasara. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa hasara. Kwa hivyo Mungu anapotupa ahadi ya furaha, anapotupa ahadi ya amani, anapotupa ahadi ya kutukomboa, anapotupa ahadi ya urejesho kama watoto wake, ina maana gani? Inasababisha mabadiliko, transformation kwenye maisha yetu, ili milima iweze kutuimbia. Ndio maana yake. Mungu anaposababisha mabadiliko, vile vilivyokuwa vigumu, vizito kwenye maisha yako lazima visalimu amri. Kila kitu ambacho ulikiona kigumu utaweza kukiweza, utaweza kukishinda. Kama ulishindwa utashinda sasa, maana vile ambavyo vilikuwa vigumu kwenye maisha yako katika kipindi cha mwaka mzima vitaanza kukuimbia nyimbo. Watu ambao walikuwa wagumu sana kukusaidia watanyosha mikono kukusaidia. Vitu ambavyo ulivifanya na ukaona utapata hasara, Mungu atabadilisha hasara hiyo kuwa faida. Machozi yako yamekuwa ni gharama kubwa ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, na Mungu ameona machozi yako, atakufuta machozi. Kuna watu hapa walikuwa naumwa sana. Mimi nimekuwa hapa nikisikiliza mambo mengi wakiniambia, yani mimi na ugonjwa, mpaka unaanza kujiuliza ugonjwa utapona kweli? Wakati mwingine hata si waombaji tunaombaga tu. Jambo zito mtu anakuambia, unajiuliza sasa huku nitafikaje huko tumboni? Halo. Mtu ana kansa kwenye kizazi, unafika wewe unamgusa, lakini unamwambia neno moja tu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Alafu ukimkumbatia ukampetipeti, tayari ile kansa yake inaondoka. Milima inasalimu amri. Mlima wa kansa, mlima wa magonjwa unasalimu amri. Matatizo yatasalimu amri, maana amesema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Hizo ni ahadi za wana wa Mungu wakati wakiwa Babeli, Babylon. Mungu aliwaambia wakati wanarudi, hakuna adui yeyote atakayesimama mbele yenu, na hakuna adui atakayesimama mbele yako mwaka huu. Ayayayaya. Narudia kukuambia hivi, kama ahadi waliambiwa wakiwa Babeli kabla hawajatoka kwamba mtakapoenda milima na milima itaimba nyimbo, miti ya kondeni itapiga makofi. Kipindi wanaambiwa kwamba hakuna adui yeyote atakayesimama mbele yenu, mtawatafuta wala hamtawaona tena. Nataka nikwambie adui yako utamuona tena. Leo ndio siku ya mwisho ya kuzungumza habari ya matatizo. Leo ndio siku ya mwisho ya kuzungumza habari ya adui yako anayekusema vibaya. Leo ndio siku ya mwisho ya kuzungumzia habari ya umaskini. Leo ndio siku ya mwisho ya kuzungumzia failure zako. Leo ndio siku ya mwisho ya kuzungumzia habari ya utasa wako. Leo ndio siku ya mwisho. Iambie milima na milima na vilima vipige nyimbo, viimbe nyimbo. Leo ndio siku ya uchache wako kusema bye bye. Leo ndio siku ya mwisho ya kuvaa matambara. Leo ndio siku ya mwisho ya kulala njaa. Leo ndio siku ya mwisho. Mwambie leo ni siku ya mwisho. Sitazungumzia matatizo niliyokutana nayo. Sitalia tena. Waliniliza, leo ni siku ya mwisho ya kufutwa machozi. Mwambie leo ni siku ya mwisho. Sitazungumzia historia za matatizo. Sitazungumzia habari ya magonjwa. Kweli alionionea, kweli nilipigwa, kweli watu walinidhalilisha, kweli watu walinidhihaki kwa sababu ya imani nilionayo kwako Yesu. Lakini umesema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Ni kweli ulipotea njia, hautapotea njia tena. Njia hii ni salama ulioipitia, ulioichagua. Amesema wajapokuwa wajinga lakini hawatapotea. Haujapotea. Leo ni siku ya mwisho. Iambie nyumba yako ambayo ukiangalia nyumba haijakamilika, kuna vitu havipo, Kuna mahitaji mbalimbali ambayo ukiangalia unasema kweli na mimi nitakuja kuwa mtu. Wewe ni mtu uliyekubaliwa na Bwana, na neno la Mungu linasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Sema mimi nimekubaliwa. Ukiangalia majirani zako walivyo na wewe ulivyo tofauti, lakini nataka nikwambie Mungu atakusahaulisha matatizo. Mungu atakusahaulisha kuangalia majirani zako, kwa sababu wewe sio jirani yako, wewe ni wewe. Sema mimi ni mimi. Hayo unayoyapitia ni sehemu ya darasa lako la kukuonyesha ushindi, la kukuonyesha Mungu alivyo wa tofauti. Nataka nikuambie leo Mungu amesema milima lazima ikubali kukuimbia nyimbo. Umepata hasara nyingi, usikumbuke hasara. Hasara ni sehemu ya biashara. So unasikia? Biashara hasara. Kila biashara ina hasara. Kila biashara ina nini? Na usitegemee kupata faida kila siku. Ni sehemu ya kukufanya uendelee mbele bila kuangalia hasara. Na ukitia bidii katika kile unachokifanya, ingawa kilikufelisha, lakini haujafeli bado. Ni hatua moja ya kukufanya uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Tutashangilia mbele yetu kwa sababu ya ushindi tulionao. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Nataka nikuambie ahadi hizi waliambiwa wakiwa Babeli, lakini na kwetu zimetimia. Na kwetu zimefanyaje? Zimetimia. Mimi sikudhani kama ningeweza kujenga nyumba hapa kama. Sikufikiria. Na nilijua kabisa mimi hapa nitafanya kazi, nitastaafu. Lakini Mungu alinishtua. Kumbe matatizo yanatufanya tuwe macho kuangalia mbele yetu. Wakati mwingine ukipata raha sana, starehe sana, unasahau maisha kwamba bado kuna safari. Unajua vitu vingi tunavyovipitia vinatusaidia kumtafuta Mungu. Kama hujapitia magumu huwezi kumtafuta Mungu wewe. Ninyi mlifikaje hapo? Sinaona yule binti analetwa kwenye kiti yule pale. Baada ya siku mbili tatu ataanza kutembea mwenyewe. Muulize kama alikuwa anaumwa. Atajifanya kama hajawahi kuugua tena. Ukimwambia habari za Yesu anakuambia nasemaga uongo huko. Biblia inasema wale waliokwenda katika uvuli wa mauti, katika giza, nuru kuu imewaangazia. Nuru kuu ikituangazia leo, tutaanza kuona vitu sawasawa. Giza linaficha vitu vingi, matatizo yanaficha vitu vingi, shida zinaficha vitu vingi. Ukiwa na shida, yani unaweza ukakubali kabisa kwamba mimi vyovyote. Kwetu anamsemo hivi, mahali zinapokulalia ndipo unapolala. Mimi huo msemo sikupenda sana. Yaani wewe ukubali kulaliwa na matatizo, usikubali kulaliwa na matatizo. Safari hii Mungu atakwenda mbele yako, atasawazisha kila mahali palipo. Mungu anaenda kusawazisha mwezi huu tunaoanza. Milima lazima ikubali. Hakuna mlima wowote utakaokaa mbele yako kukuzuia. Hakuna kitu chochote kitakachosema hapana. If God say yes, nobody can say no. Nataka nikwambie Mungu amesema milima lazima isalimu amri, vilima lazima viimbe nyimbo, miti ya kondeni lazima ikupigie makofi, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu aliyechaguliwa, na umechaguliwa kwa sababu Mungu amekupenda na anakusudi na wewe, na Mungu amekwambia wewe ni wa manufaa, ni wa muhimu sana. Usijiangalie uchache ulionao. Unajua watu wengine wao wanajifanyia tathmini walivyo. Sijasoma, familia yangu tulikotoka. Achana navyo.
Umezaliwa upya kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Wewe ni mrithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Mimi nilijua nitakuja kuwa mhubiri mkubwa, nijenge kanisa kubwa hivi, niongoze watu Tanzania nzima. Nilijua. Na hujui. Leo, sema leo. Milima na vinafanyaje? Miti ya kondeni inafanyaje? Watakupigia makofi, waliokudharau watakuheshimu. Mungu anaenda kuheshimisha mwaka unaokuja. Hautabaki hivyo ulivyo. Hautabaki hivyo ulivyo. Lazima uanze kuitwa baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Kuna watu wengine yani hata ndoto ya kusema mimi siku moja nitakuja kuwa mtu fulani. Anza kujitengenezea mazingira ya kujiweka mahali fulani. Ndio maana mwaka huu tunaumaliza wa viwango, spidi na nini, lazima umefika kiwango fulani, na ndio maana unaletewa ujumbe huu kwamba umefika kiwango hiki, sasa unaenda kula mema ya nchi. Huzuni na kuugua zitakimbia. Hautakuwa mtu wa kuumwaumwa. We kila siku wewe unabembelezwa, unadeka deka kwa madaktari. Hey, nipime. Sema Nyie wengine mlikwisha kuwa wateja kwenye maduka ya dawa. Jamani, hata kama una duka la dawa, mimi siwaambie hawa, nawaambia wa. Wateja watakuja, maanake wale wasioamini habari yetu tuliyoileta watakuwa wateja wako wengi. Tena wewe omba kabisa wateja wako wawe hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, acha waseme. Mwambie jirani yako acha waseme. Sema acha waseme. Sema pole pole, mwambie acha waseme. Mimi sio yule wa jana. Mimi sio mwaka huu unaoisha. Mimi ni mwaka mpya na mambo mapya, maono mapya, kazi mpya, mipango mipya, biashara mpya, mambo mapya. Na ikiwezekana niweze kuwatembelea kwenye biashara zenu, nione kama kweli mmebadilika. Ndio maana nimekuambia kuna transformation. Unapopokea joyful, peaceful, restoration, deliverance, vyote hivi vinakutengenezea wewe mazingira ya wewe kuwa mtu mpya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe ya kale. Anafanyaje? Sema fog off. Ya kale fog off. Yaishe, yaondoke. Hautaendelea kulia. Ulilia mwaka huu, sasa huu mwaka mpya Mungu anakuwa mbele yako. Milima ndio inalia yenyewe, miti ndio inakulilia, vilima vinalia, vinaimba mpaka vinasema jamani, mtakatifu huyu anapita. Ni siku moja nilisimama, walinisimamisha watu mahali fulani. Kijana mmoja akaniambia, "Dokta, tunaomba uwasaidie hawa uwape lift." Nikajiuliza, tena mimi dokta umejuaje? Na mimi nilikuwa sijapewa udokta. Halo. Kumbe watu wengine wanatabiri. Mimi siku moja nilikuwa nimejenga nyumba Tabora pale. Mpangaji wangu alikuwa anafanya kazi na mke wangu. Wote walikuwa wahasibu. Nikitoka wananiita mchungaji, na watoto wote wakawa wananiita mchungaji. Sasa najiuliza mimi kwanza kilauli napiga, mshikaki nakula, maisha yenyewe anasa napenda, alafu mchungaji lini? Kumbe walikuanza kutabiria kuwa mchungaji. Na wewe sasa kuna jina jipya unaenda kupata, kuna kazi mpya unaenda kupata, kuna biashara mpya unaenda kufanya. Sio yule watu walishakutabiria. Watu wanakuona kile kilichoko ndani kinaweza kutokea na kinaenda kutokea. Kama milima itapiga makofi, miti itapiga makofi, nyimbo zitaimbwa, sawa, mtapita juu yake. Maana kitu kinachokuimbia maana yake kinakutukuza, maana yake unaenda kutukuzwa juu ya nchi. Nataka nikuambie habari ya mambo mabaya uliyoyasikia mwaka huu, sahau. Fanyaje? Sahau.
Na unabii wa mwaka huu wa Mungu kututangulia, mimi nataka nikwambie utaona tofauti, sio kama mwaka jana, sio kama mwaka huu. Ni mwaka mwingine kabisa. Mungu anaenda kufyeka, kusawazisha. Naona wengine hawataki, wamenikasirikia. Sawa tu, mwambie jirani yako sawa tu. Narudia, nitafurahi sana katika Bwana. Sema nitafurahi sana katika Bwana. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo siku ya harusi yake, kama bibi harusi avaavyo vyombo vya urembo wa dhahabu. Mabibi harusi mnajipambaga mpaka kope mpya mnaweka, maski mnapaka, kucha mnabandika, nywele nzuri mnaweka, mashada si vitu gani. Sasa Mungu atakupamba, utanukia manukato, mafuta mazuri, sio utusitusi, sio umaskini, sio ufukara, sio uhitaji, sio taabu ngumu, sio changamoto ngumu, sio mazingira magumu. Mungu atarahisisha maisha yako yawe mepesi. Mazito yatakuwa mepesi, magumu yatarahisishwa, kila kitu labda naongea na viti. Narudia, mazito yatafanywa kuwa mepesi, magumu yatarahisishwa. Utake usitake ndivyo itakavyokuwa, hata kama uamini. We amini hivyo. Sasa amesema milima itapiga makofi, itaimba na miti itaimba. Wewe unafikiri mchezo? Michongoma iliyokuchoma haitakuchoma tena. Haita. Nimekwambia hivi, machozi yako uliolia Bwana ameyaona, ameyafuta. Hutanuka tena. Hutaitwa mgonjwa tena. Hutaitwa muhitaji tena. Hutaitwa maskini tena. Hutaitwa mpangaji tena. Hutaitwa mwenye njaa tena. Hutaitwa kahaba wala malaya. Wewe ni mti wa haki. Utavikwa vazi la wokovu. Ndio maana ya deliverance. Restoration maana yake Mungu anarudisha, anarejesha vitu ambavyo haviko kwako. Kuna vitu vingine hujawahi kuviona, vitakuja. Mwambie jirani yako vitakuja. Kwa hiyo tunapotoka kwenye spiritual bondage, ile hali ya mgandamizo kimaisha, ikionyesha uweza wa Mungu, God's powerful, kwa ajili ya watoto wake ambao walikuwa utumwani, wako nje ya mapenzi ya Mungu. Leo tutakuwa kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu tumerejeshwa, tumerudishiwa, tumerejeshewa, tumefanywa kuwa viumbe vipya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, agano la furaha ambalo Mungu amelifanya na watoto wako, agano la amani ambalo amelifanya na watoto wake, ina maana kwamba tuweze kumfuata yeye na kumtumaini yeye na kumtegemea yeye. Kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako, amini kwamba furaha ni ya Mungu, amani ni ya Mungu, ili uweze kumtegemea yeye. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, magari, nyumba, fedha, wake, watoto ni entertainment, ili kuja kukupa baraka zako ambazo baraka zako mwingine hazioni, lakini Mungu anaziona. Ndio maana anakupa vitu vya kwanza. Wenzetu wazungu kabla hawajala chakula au hawajanywa, kuna kitu kinaitwa pudding. Hawali bila kula pudding, lazima uanze kitu laini kutengeneza tumbo na hali ya hamu ya chakula. Sisi ukifika ni kufakamiaga ugali tu na dagaa. Wanasimama namna hii, baadaye wanaanza kusikia vichomi. Ni nini?
Furaha na nini? Amani. Vitu vingapi? Viwili. Furaha na, anasema atakufanyia deliverance na atakufanyia restoration, na akishafanya restoration ataleta transformation. Utabadilika kifikra, utabadilika kimtazamo, utabadilisha mwelekeo wako, utabadilisha katika kuona. Unajua watu wengi wanaonaga tofauti, wanatizama, wanaangalia. Safari hii utaona, na ndio maana mwezi huu tunaumaliza. Bwana tufumbue macho tuone. Nataka kuona, mwambie Mungu, nataka nione hiyo furaha, nataka kuona hiyo deliverance, nataka kuona huo urejesho, nataka kuona hayo mabadiliko, nataka kuona kila njia inayopita imesawazishwa, nataka kuona habari za siri zilizofichwa, nataka kufunuliwa nione. Au ukae tu hapo Manzese, ukae hapo Shunu, ukae Masaki, unazubaa, ukiona mwenzio anapita, hey, waliobarikiwa wanatitimulia vumbi. Hey. Utakaliaga kusema wenzio, huo ni umbea na hicho ni kijicho. Mwambie Mungu, wananitimulia vumbi leo na mimi nitawatimulia vumbi kesho. Wananiringia mimi, kesho na mimi nitawaringia. Ngoja niwaambie, siku moja nimeenda driving school. Sasa nilisemeshwa kuhusu kununua gari. Sina hela hata sentano. Lakini challenge ilitoka kanisani. Mshirika wangu msomi mmoja akaniambia hivi, baba, unafundisha masuala ya imani, yaani kwa imani tu ulionayo na vitu unavyotuambia, gari huna, nyumba ndio unayo, baisikeli huna, tunataka tuone gari hapa. Yaani mawazo yake yalikuwa gari. Nafikiri Mungu alikuwa anachochea ili niendelee kuwaza juu ya gari. Nikaenda driving school. Wakati yule mwalimu ananifundisha, watu wananipita, mimi nasikia sauti inasema, wananipita na mimi nitawapita. Wananitimulia vumbi na mimi nitawatimulia vumbi. Wananiacha na mimi nitawaacha. Tabiri hivyo kwamba mwaka kesho ambao tunauanza leo, machozi yangu, vilio vyangu, misiba yangu haitakuwepo tena. Tutasahau. Anasema huzuni na kuugua vitakimbia, unaambia bye bye. Yaani iwe story ya kunywa vidonge. Ni kweli sio kweli? Haya, mnywe. Mnywe, si mmetengenezwa? Ngoja niwaambie, dawa zote unazoziona, dawa zote hizi unazoziona duniani zina element ya sumu ambayo inakuua taratibu. Hamtaki. Kunyweni tu, hamna shida. Iwe Panadol, iwe aspirini, iwe Diclopa, iwe sijui mchanyanto, mseto. Yaani madawa yote, mzungu ni mshenzi. Narudia, hata akisikia. Watu ni wabaya wale. Yaani wanajua kabisa baada ya miaka fulani huyu mtu atakuwa ameondoka duniani. Na dawa zinaua sana kuliko hata bunduki. Hamjajua nyie bado. Vyakula vya makopo ambavyo vimetengenezwa kwenye makopo vingi vina sumu ndani yake. Lakini nataka nikwambie, Mungu anatutetea, Mungu anatushindia. Kwa mawazo yao walidhani kwamba kufika 2025 watakuwa hakuna Mwafrika hata huyu mmoja. Sasa hivi Waafrika wanazaa sana. Na Waafrika wamekuwa wakubwa wengi, wamekuwa super power. Wamejua haki zao. Sasa hivi wanajua rasilimali, wanajua dhahabu iko wapi, wanajua madini yako wapi, wanakumbatia, wanayauza, wanajenga miji yao, wanajenga maisha yao. Nataka nikwambie na wewe Mungu atakutangulia. Atakuonyesha vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuviona kwenye maisha yako, utaviona. Utaanza kujithamini. Hautakaa katika hali ya uchache. Hautakaa katika hali ya uhitaji, kukaa humo ndani mnagugumiana na mkeo kwa sababu ya chakula tu.
Sasa hivi chakula kwenye mastoo yatakuwepo, sijui vitu gani, akiba zitakuwepo, akiba ya fedha itakuwepo, matumizi ya muhimu yatakuwepo, kila kitu. Ukimwamka asubuhi mtoto aulizi mkate upo, unga wa ngano upo, mafuta yapo, hayatapungua mpaka maisha yako. Ngano haitapungua, mafuta hayapungua, hayatapungua. Kila kitu kizuri kilichochema kitapungua. Labda kama uoni, nakwambia mwaka kesho watu watanenepa na uzito utaongezeka. Ingawa anatuambia tule mboga mboga. Mimi yule daktari anatutangazia kila siku. Alisema siku ya Krismasi msile nyama, mle mboga mboga. Ngambia wewe kula mwenyewe. Mimi nakula nyama na sijafa na sifi. Kwa sababu nyama sio inayofanya watu wafe. Mimi babu yangu alikuwa anakula kidali kila siku na amepiga miaka 100 na meno yako mdomoni. Sasa mbona nikauliza sukari alikuwa anakunywa? Sasa punguza sukari. Hey, mimi nakunywa sukari. Soda nakunywaga mbili mbili. Mungu ametupa kula na kunywa na kufurahi. Vitu vingapi? Sio nahangaika eti kujenga. Sawa, jenga, tutajenga ndio. Na mimi najenga studio sasa hivi. Na sitakaa hata miaka 100 wala sijui kitakachoendelea. Lakini nakula najenga. Siwezi kukalia kujenga tu, nakula. Hello. Basi tuishi maisha magumu ya kujidhiki, kwa sababu tutakufa, tutaviacha. Mungu amenipa nini? Kula, kunywa na kufurahi. Ndio maana ametupa kupendana, kwa sababu usiponipenda mimi, wako watakaonipenda. Ukinichukia, Biblia inasema anayemchukia ndugu yako ni muuaji. Na mtu akimpenda Mungu anawapenda na ndugu zake. Safari uwe na upendo mkubwa sana kwa watu. Usibague watu kama wenzetu wanakaa wanasema hata chakula cha Krismasi usile kwa sababu hawa ni makafiri. Makafiri mbona wanaoa watoto wetu? Mwana mtoto wangu ni mzuri, hageuki kuwa kafiri unapomzalisha mtoto, lakini eti chakula kinasababisha uwe kafiri. Waacha kabisa. Hawajui hata upendo ni nini, hawamjui hata Mungu. Mungu wao ni wa vita, sisi Mungu wetu ni wa upendo. Sema Mungu wetu ni wa upendo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, furaha inapochukua nafasi badala ya hali ya mgandamizo katika maisha. Unajua mtu anaweza akaishi kwenye katika hali ya bondage, hali ya mgandamizo wa utumwa wa mawazo, mtumwa wa maisha, mtumwa wa kazi, mtumwa wa kila kitu, unakuwa mtumwa. Mungu anapokupa furaha ya kweli, kwa sababu ni baraka za Mungu kama ahadi zake, hata afya yako inarejea. Ndio maana ya restoration. Unapofurahi afya yako inajitengeneza. Hebu jaribu kukaa na chuki mwezi mmoja uone kama hujaugua kisukari. Kisukari, pressure, sijui shinikizo la damu vinatokana na mtu kuwa na msongo wa mawazo, kujaa mawazo ya maisha, kujaa mawazo ya mali, mali zangu zangu unazing'ang'ania, utaziacha. Lakini ukiwa na furaha tayari afya yako inarejea. Hamtaki basi. Hamtaki. Mnataka? Tulikuwa tuna wimbo unasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. The joy of the Lord is my strength. Mungu akufurahie. Unapofurahi unamfanya Mungu akufurahie. Tena kwa kuimba. Na anapokuona unajipenda, unawapenda na jirani zako, Mungu anazidi kukupenda zaidi. Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Mkinipenda mnampenda na Baba yangu. Kama humpendi Yesu huwezi kumpenda Mungu, kwa sababu aliyemleta Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna ukombozi ambao Mungu ameufanya kwenye maisha yetu. Na ukombozi huu ni wa milele, na ahadi yake ya agano lake kwa watoto wake ni la milele.
Mungu hapunguzi neno kwenye upendo wake kwa watoto wake. Na ndio maana nataka tufurahie. Ukisoma kitabu hiki cha Isaya 55 mstari wa 12, kinaonyesha kwamba badala ya mtu kukaa katika hali ya uchukuliwa utumwa au kuwa mateka kwa watu, kwa maisha, unawekwa huru, unahamishwa. Kitabu cha Wakolosai 1:13 nasema naye alituokoa. Sema naye aliniokoa, akanihamisha na kuniingiza kwenye ufalme wa pendo la mwana wake. Sisi leo hatuishi tena utumwani. Sisi leo tena hatuishi Misri wala Babeli. Tuko katika nchi huru na tunafurahia ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani. Yesu anasema salini hivi, ufalme wa mbinguni uje duniani kama. Kwa hiyo tunavyoishi duniani na ndivyo mbinguni wanavyoishi. Yesu akatupa ufunguo akasema, nitawapa funguo za kufungua lolote kwenye ufalme wa mbinguni. Na kwa kuwa lolote tutakalolifungua hapa duniani na mbingu inaitika, inakubali. Lolote tutakalolifunga, tukifunga mawazo mabaya, tukifunga matatizo, tukifunga vita, tukifunga kuchukiana, magomvi, tayari mbingu inafunga. Leo sisi watoto wa Mungu tulioridhiwa, tuliokubalika, tuliopendwa, una kila sababu ya kufurahi. Furahi. Watu wananunua furaha kwa pombe. Wangapi waliwahi kunywa chang'aa pombe? Hata mimi nilionja hapo. Nyewe wengine, nyewe watakatifu, hamjawahi kuonja hapo? Kabla hujanywa unakuwa na akili zimekaa vizuri. Ukinywa macho yanakuwa na makengeza. Unaweza ukamtongoza bibi kizee wa miaka 70, unadhani ni binti. Pombe ni haramu. Ukishainywa uchagui, unasema sawa tu. Na unaweza ukavua nguo ukakojoa mbele za watoto. Pombe haramu. Lakini wenzio wanaita furaha. Ninaona kwenye mitandao wanasema leo lazima moja moto moja baridi tunywe shaba. Wewe sio shaba, ni mauti yale unakunywa. Ni roho ya ufisadi ndani yako unakunywa. Hautaona bibi kizee, utaona ni binti wa miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri sana. Ukiangalia ahadi zake kwenye Biblia ni tofauti na vitabu vingine. Sisi tulipopokea wokovu wa miaka ile, tulikuwa tuna dini ya kulia. Toka asubuhi unaliaga tu. Siku moja sasa nikaa najiuliza, makamasi yanatoka, machozi yanatoka, nalilia nini? Njaa ikawa inaniuma. Kanisa lenyewe lilikuwa halina viti kama hivi, ni mabenchi yale mambao ya mininga. Unalia umo, unatoka umechoka, macho mekundu. Ukirudi nyumbani jiko linakuambia hamna kitu hapo. Ni kweli. Tena wakawa wanatuambia yani Mkristo kazi yake ni kuomba tu, kufunga tu, yani ushinde unatafuta uso wa Bwana. Mchungaji alikuwa anatuacha mle ndani, anaweka jembe lake kwenye baisikeli, anaenda kulima, baadaye mnamuona anarudi ananawa. Kumbe mchungaji alituacha. Wazee wa zamani walikuwa na akili. Ana watoto 10, atawalisha maombi, atawalisha maombi. Ah bwana eti maombi yanaweza akaleta pesa? Yaani katika vitu vyote ambavyo pesa haiwezi kukubaliana navyo ni maombi. Wewe ombaga tu, pesa haziji. Na waombaji wengi hawanaga pesa. Ukiona mtu anaomba sana hamna kitu. Lakini jitu ambalo lina pesa lina maneno machache, Baba nakushukuru kwa sababu umenijalia amani. Haleluya. Kwetu wanasema hivi, senene mwembamba huwa anapigaga kelele. Twi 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 twi. Hata vindege vile vidogo, ulishasikia nyimbo zake? Kikiamka asubuhi ni kupiga makelele, tena kikiwa cha kike.
Na ndio maana wakina mama kelele haziishagi kwa sababu nyie ni wembamba. Asiyekuwa na kitu huwa anapigaga makelele. Lakini ni baba, wewe piga kelele na kuangaliaga tu. Naomba hela. Unampa. Kila siku naomba. Naomba. Mwaka huu hamtaomba omba. Na nyie muwe na vya kwenu. Bwana. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Wewe kila siku ni kukingaga mkono. Ndio maana niwafundisha kubeba mabeseni. Unajitoa akili unabeba mabeseni. Fenesi, sijui vitu gani, jaza tu. Kuna walaji watakuita pusi pusi siku mbili ukiwa na hela unaanza kuvaa mchuchumio, wanaanza kukuheshimu. Halo, usiangalie hali yako sasa. Toka. Mwaka huu tunatoka. Sio kwenda kuandamana, msije mkanikoti vibaya. Tunatoka kufanya kazi. Ndio maana Mungu anasema atakwenda mbele yetu atutangulie. Hamtaki Mungu awatangulie tena. Basi baki nyumbani mnalia, mnaomba, hamna shida. Mwaka wote huu muwe na maombi ya kufunga na kuomba mwaka mzima. Tutakuwa na kipindi cha mwaka mzima. Nilimuuliza mtu mmoja nikamwambia, akasema tuko kwenye mfungo, tuna ajenda za mbinguni. Nikasema kwa kweli Dar es Salaam mmechelewa. Mtu anakuweka kanisani siku 40, unaacha kufanya kazi, unashinda kanisani siku 40. Mimi hiyo kazi sina. Nilishaachaga hivyo. Mwambie jirani yako na wewe acha. Ajenda za mbinguni wapi? Hivi unaweza ukambalisha Mungu asiruhusu jambo litokee? Unaweza ukamzuia Mungu asifanye? Baba. Waombaji wengi, mbona Dar es Salaam ndio maafa yalitokea na makanisa makubwa yako da? Mbona maafa makubwa yametokea kule? Si wangeyazuia? Sisi kama hapa mbona yametokea, tungezuia? Kwani unafikiri maombi ndio yanazuia? Mungu akiruhusu jambo, akikusudia jambo litokee, linatokea tu. Ila safari hii katuambia hivi, milima na milima lazima itupigie nyimbo. Sisi tunaamini hivyo. Yatatokea kwa majirani, sisi sema yaende kwao, sisi hamna. Tutatoka kwa furaha. Tutaongozwa na amani. Milima na vilima vitapiga nyimbo. Miti ya kondeni itapiga makofi, tushangilie kwamba watakatifu wao waliopendwa na Bwana wanapita. Nakwambia hivi, mwaka wa 26 huu tunaoingia sio mwaka wa misiba. Hamjaelewa bado. Sio mwaka wa nini? Sio mwaka wa njaa. Sio mwaka wa vilio. Misiba itakoma. Waliokuwa wana overbreed hapo wakina mama, yani kuanzia leo msiba usikilize kwamba leo ni mwisho wa kukutesa. Wamama mjaelewa nyie. Wamama mmeelewa? Leo ni mwisho, natangaza hivi, hauta overbreed tena, hautakuwa unaumwa matumbo wala fangasi kwenye kizazi. Leo ni mwisho, na kiambia hicho kizazi, fangasi ziame, kansa kwenye kizazi yame, magonjwa yanayokutesa yahame, si kisukari yame, pressure ya kushuka, pressure ya kupanda, mwisho leo. Sema amina. Sasa milima ni nini? Si milima ni hayo matatizo. Vilima si hivyo. Njaa si hiyo. Watu wabaya wanaokusema vibaya si hiyo milima. Watakushangilia. Na wewe utafurahi katika Bwana, utashangilia kwa sababu amekuvika vazi la wokovu. Wokovu ni total package. Wokovu sio kuokoka kwenda mbinguni kama walivyokuwa wanatufundisha wazazi wetu. Wokovu ni kila kitu. Kupona katika hatari, katika ajali, majanga mabaya ya kibinadamu na kimaumbile, vyote vibaya vingekuzamisha. Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hiyo ni restoration, hiyo ni Transformation. Yaani Mungu anataka kuonyesha, kuthibitishie kwamba yuko pamoja na wewe. Tulifundishwa hivi, mtumishi wa Mungu anachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja naye. Wewe amini kwamba niko pamoja naye, pamoja na yote nayoyapitia. Nijapopita, sema nijapopita, usiogope. Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakushika mkono, atakutangulia. Narudia, atasawazisha kila mahali. Safari hii mambo ya kutuambia oh sijui nini, shetani alijiinua, mwisho kusema maneno hayo. Kanisa hili hatumuinuagi shetani, tunamuinuaga Yesu. Na wala shetani hawezi kujiinua. Akijiinua na kuinua wewe. Sema akijiinua ananiinua mimi. Ukiona tatizo linatokea, maana yake linataka likuweke kwenye nafasi nyingine. Siku moja hapa nilikuwa nafundisha nikasema, ukitaka kujulikana fanya skando moja tu mjini. Skando ila usiitafute, itokee. Sasa hiyo ndio itakayokutangaza. Fulani ikafanya nene nene nene, tayari umefika mpaka Nzega, umefika Igunga, huyo huyo ndio umechomoka hivyo. Ukiona wanakusema vibaya, wanakupeleka mbali. Ukiona wanakusema mabaya, wanakupeleka. Sasa kama wewe usemwi, wewe hata ujulikani, wewe una skando, ina maana umekufa. Sema angalau kidogo. Usema usisema? Kusema kubaya. Kubaya kuzuri. Yesu walimuita mfalme wa Wayahudi. Akasema nyie mwasema. Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Akasema wewe wasema. Umejiita mwana wa Mungu, umejifananisha na Mungu, asema wewe wasema. Wakaenda wanaambizana, kuna mtu amejiita mwana wa Mungu, kajiita mwana wa Mungu, kajifananisha na Mungu. Siku alipomsurubisha, alipoitoa roho yake, wakasema hakika alikuwa mwana wa Mungu. Mwanzoni walikuwa wanamuhitaji kafiri, anakula na walevi, anakula na watoza ushuru. Lakini baadaye wakakubali. Asema aminini juu ya kazi, sadikini juu ya kazi. Nataka nikwambie Mungu atafanya kazi, utasadiki tu. Safari hii Mungu anafanya kazi mpaka utasadiki tu. Pengine umekuwemo humu kama dini ya CGRA. Safari Mungu atakuonyesha. Utasadiki kazi atakayoifanya. Safari hii hakuna kuyumba wala myumbo. Rudia tena. Safari hii hakuna kuyumba wala myumbo. Rudia tena. Safari hii hakuna kuyumba wala myumbo. Uchumi wako utasimama. Pesa yako itafanya vitu vikubwa. Maono yako yatatimia. Ndoto ulizonazo zitafanikiwa. Malengo na mipango ulionayo itafanikiwa, itatimizwa. Tuna Mungu anayefanya bwana. Mwambie tuna Mungu anayefanya. Au kwako afanye? Anafanya afanye. Kitabu cha Tesalonike. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, uharibifu uajiliapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, Hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru.